Wazee wetu walipokuwa wakipigania uhuru, hatukutaka kuwafukuza wazungu sababu ya ngozi yao. Tulitaka haki, haki ya kujua na kumiliki mustakabali wetu na taifa letu. Lakini leo hii sisi na viongozi wake wanaturudisha kule kule tulikotoka kwa kutunyang'anya kile kilichopiganiwa kwa jasho na damu na kukirudisha kibwege kwenye mikono ya wageni. Tukatae. Wanakabidhi bandari zetu kwa mikataba ya kibwege, tukatae. Wanakabidhi hifadhi ya Ngorongoro, wao wanaita hifadhi, Wamasai wanaita nyumbani. Ngorongoro ni kwa ajili ya Wamasai, sio kwa ajili ya Waarabu. Wamasai wako eneo lile ni nyumbani. Unapoweka mpango wa maendeleo, jua hapa kuna wakazi wake, hao ni Wamasai, sio Waarabu. Katiba ndiyo msingi wa sheria zote katika nchi. Huwezi kubadili sheria za uchaguzi bila kuigusa katiba. Ni sawasawa na kununua tairi kabla hujajua unanunua gari gani. Huu ni utaira. Kazi tunayoifanya sasa, kazi ya maandamano, tumezunguka, tumeshirikiana na Chadema, tunasema ni salamu. Tumeshazungumza Mwanza, tumezungumza Dar es Salaam, tumezungumza Mbeya. Nina hakika viongozi wetu watatuongoza kwa hekima na tutatuma ujumbe huu kwa wenzetu kwamba sasa tunakwenda kuzungumza kwa lugha ambayo haijawahi kuzungumzwa tangu kuumbwa kwa taifa hili. Wangapi wananielewa? Wangapi?